Yaani kutoboa pua ndo kanichefua kabisa. Yaani kutoboa pua ndo kanichefua kabisa.
Sawa, wewe akili una. Yaani wewe usimtukane mtu.
Yaani wewe subiri.
Sawa. Sasa wewe subiri nikuelekeze, subiri nikuelekeze.
Sasa kuna watu wana hela, Mondi akasome.
Nani?
Mondi ana hela.
Nani tutajie mmoja hapo?
Kwangu pale au kuti nyimbo ya Mondi. Mimi ngoja nikuulize swali. Kipindi kilichopita kwa kuna happy birthday ya mheshimiwa rais wetu mstaafu Jakaya Kikwete.
Jakaya.
Ulimwona Diamond kaitwa?
PTV Tanzania.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu, au sio? Jambo kubwa ambalo limetufanya tufike hapa ni baada tu ya mwanamuziki Diamond Platnumz kutoboa pua na kuweka chuma kwenye pua kabisa pale. Sasa nipo na mashabiki hapa, wanazungumziaje kitendo cha mwanamuziki wao kutoboa pua? Wa niga, kama kawaida.
Yes man. Kama kawaida yetu.
Swali. Je, mwana unyama?
Niambie kama kawa.
Sawa, ndugu yenu bwana akatoboa pua, mnaizungumziaje hii? Nianze na nani hapa?
Huo ni ushamba, sio ujanja. Mwanaume hawezi kutoboa pua hata siku moja. Ushamba wa pesa, yani ulimbukeni.
Limbukeni huyo.
Ulimbukeni wa hela. Watu wana hela nao wametulia.
Na amechiri.
Wamechili tu kimya, watoboi pua la nini?
Anachokifanya yeye pale kutumia hela zake yeye kama yeye. Afanye kitu kwa kumwangalia mtu fulani mimi atanifikiriaje, sawa?
Ah, wa nini mtu alishatoboa pua? Sasa mimi wa nini?
Sio kweli.
Ananifundisha mimi nini yani? Nikisikiza yani kimwangalia hata kwenye show yake ananifundisha mimi nini? Niambie mdogo wangu, Diamond lini kakubaliwa na Mama Samia? Hapa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa huo sio shabiki, yani huo shabiki sasa mimi na wewe unapomkubali Harmonize, mimi ninapomkubali Diamond.
Lini kamkubali? Aseme lini kamkubali? Mama tu kamkubali Harmonize, kaambia wewe ndo tembo. Hili kweli tembo, angalia kifua kama tembo.
Yaani huo shabiki, yani huo shabiki.
Harmonize.
Lakini Mondi hajawahi kutajwa.
Atajwe na nani katoboa pua bwana, atamtaja nani?
Huo shabiki sasa, yani huo shabiki sasa mimi na yeye hapo unamshabikia Konde Boy, yani
Hawezi kukutaja kwa sababu wewe umetoboa pua, umetoka kwenye maadili. Kwanza sawa, hekima. Ujue msanii kwanza utakuwa na hekima. Sawa? Utakuwa wewe na hekima na heshima
hata Diamond heshima
Taarabu.
na ustaarabu. Hana hekima kwa sababu ukishatoboa pua unapotosha vijana wenzako. Sawa?
anakupoteza vipi sasa?
Kwa sababu unao utasema mbona Mondi kafanya?
Na mimi ngoja nifanye mimi.
Na mimi ngoja nifanye na mimi nionekane, lakini kumbe bado unakuja kutolewa kile hata kwenye jamii nakwambia ah, mwangalie na ule pale. Katoboa pua naye anajifanya Mondi. Anajifanya Mondi. Kumbe hamna kitu ndugu yangu, umeiga kutoka kule kaja kukupotosha. Kwani umpotoshe mtu? Sawa? Wewe ndio watu watakuwa kuangalia wajifunze kutoka kwako.
Najaribu.
Unajaribu wewe mwenyewe tu.
Tayari wameshajifunza.
Sasa hivi akienda nje anaweza akatengwa hata na watu wakubwa na wasanii wakubwa. Anaweza ah, huyu vipi bwana huyu jamaa?
Nani kakwambia? Nani kakwambia?
Huyu jamaa vipi mbona hatumuelewi kashaanza kuwa na mambo ya ajabu.
Acha kujidanganya.
Kwa sababu tu tunasema hivi ni kwa sababu Tanzania, sawa? Wasanii wetu wamekopi kutoka nje. Sawa, watu wa Ulaya kina Rick Ross kina nani wanavovaa, si ndio? Lakini sawa, kwa mimi labda sifuatiliagi sana, labda sionagi. Mimi sijawahi kuona hata kina Rick Ross kutoboa pua.
Wale wasanii wakubwa wana hekima zao wale.
Na sijawaona wakitoboa nini? Wakitoboa pua. Mimi mtu niliomuona ni wale kina Jay-Z kina nani na wale sasa hivi Jay-Z mwenyewe alikwambia mimi hamna starehe ambaye sijafanya duniani, nimefanya zote starehe zote.
Sasa hapo unakubali nini sasa?
Kasharibikiwa. Sasa huyu ndo kamfuata nani? Kamfuata kina Jay-Z.
Jay-Z.
Sasa wale wako Ulaya.
Sasa hapo sasa umeona point yake, unamuelewa kwa anachokisema?
Watu wako Ulaya. Sawa, watu wako Ulaya. Hapa sio Ulaya, sisi tunataka tuende hivi na utamaduni wetu, utamaduni wa Tanzania.
Umemuelewa anachokifanya? Wewe umemuelewa anachokisema?
Usige vitu vya Ulaya.
Akasema wasanii wa hapa wanaangalia mbele.
Umeona? Usivige vitu vya ukiona mtu wa Ulaya kakosea, achana na ngoja mimi nifanye muziki wangu. Mbona wanaukubali? Harmonize mbona unapigwa mbele? Mbona hajatoboa hapo? Mbona watu wanakubali? Sawa. Hata zile appointment ambayo wanasema leo kaka na Rick Ross, leo kaenda kakana nani wasanii wakubwa. Sawa. Zile sio kwamba yeye tu anataka kwenda kukaa. Sawa, wale watu wakubwa zile appointment zinafuatwa bwana. Kuna kikao sehemu fulani, labda kuna tamasha, sawa. Mimi bwana mimi nataka nikae na fulani na fulani. Basi management inaenda inamtafuta ule mtu. Bwana sisi nataka ukae na mtu fulani sehemu fulani. Sio tu from nowhere tu mtu katoka nimekaa naye. Hakuna kitu kama hicho. Mtu aweze kukueleza kukaa na yule mbuluzu. Diamond mbuluzu tu.
Diamond? Hamna kitu.
Mbuluzu tu. Hamna kitu mule.
Nyange yule.
Nyanga yule.
Sasa wewe
Hamna kitu.
Unaambiwa sasa hivi makampuni yote yamejiondoa kwa Mondi.
Sasa kuna nini? Kabaki Zuchu. Kabaki Zuchu. Na Zuchu muda sio mrefu ataondoka.
nani kakwambia wakati mke wake yule?
Huyo Zuchu mke wake muulize, mke wake lini kavishwa pete?
Hawezi akaondoka wakati mke wake yule. Sasa mpaka ujue, mpaka ujue.
Muulize huyo lini kavishwa pete?
Hawezi taratibu za
Muulize. Diamond kaja kupiga hela hapa ni kipindi cha Diamond asema ona ndo mvicha pete ni pete Zuchu sijui nini. Kumbe pale walikuwa na tamasha lao la kutangaza Airtel. Sawa, wako na Joti. Watu wampigwa hela pale. Ah, ndo walugu. Sisi tunawaambia dogo zangu, sisi tunaelewa huu mji. Wala wanapiga hela. Zuchu Diamond hawezi akamoa Zuchu hata siku moja.
Never hiyo.
Hawezi, never.
Anamuoa.
Hawezi. Sawa, yule ana invest.
Yaani ndo mke wake sasa ukisema kwamba hawezi unakosa ndo mke wake sasa hivi.
Ukisema mke wake anakosea hata Khadija Kopa akikusikia hapa itakuwa dharau. Kapeleka lini barua?
Mama Kenya anajua hilo. Sasa mama Kenya anajua.
Hawezi jua. Hajui.
Anajua mamake.
Hajui.
Kwani sasa unafuatilia nani?
Hajui.
Mimi naye nani anafuatilia?
Hajui.
Mimi naye anafuatilia Diamond.
Hajui.
Nikuulize swali. Mimi naye anafuatilia Diamond.
Mimi nafuatilia wasanii wote. Sawa.
Wewe unamuelewa kweli huyo?
Kubali.
Unamuelewa kweli huyo? Diamond akasema amfuatilia toboa pua. Leo anakuambia anafuatilia huyu shabiki au maandazi? Akasema kwamba Diamond anafuatilia toboa pua. Leo anakuambia anafuatilia shabiki yote. Sasa kweli unamuelewa huyu?
Sikiliza blaza, ngoja nikwambie kitu blaza, kitu kimoja.
Wewe unamuelewa huyu? Umeona?
Sawa.
Anasema kwamba
Hoja ile kumfuatilia mtu sio mpaka uwe mshabiki wake. Unaweza kumfuatilia mtu kumkagua huyu katoa logo gani?
Ya unamkagua una je, mienendo yake inaendaje?
Huyu anaenda unamkagua anamfuata staili gani? Ni mbona hapa katika timu zetu, mbona mimi si Simba? Mimi mbona muda mwingine nafuatilia Yanga? Kwa nini? Nataka nijue kuna nini na nini na nini.
na ndio unamkubali.
Si ndio? Sio kwamba namkubali ila namfuatilia.
Na
Je, kuna kipi amekiongeza ili na mimi nijifunze pale?
kuna bado unazitaka kutoka kwa Mondi. Yaani kuna bado zinataka kutoka kwa Diamond.
Lakini nakuta hakuna.
Na ndio maana nakwambiaje, yaani huwezi Diamond kukosa kumfuatilia sababu ni Mtanzania mkubwa hapa Tanzania.
Hata mimi siwezi nikafuata pale katoboa pua.
Yaani yule ni msanii mkubwa Tanzania, wajibu utamfuatilia tu. Lakini mimi leo akiniambia kwamba ndio nafuata sana, mimi Harmonize simfuatilia Harmonize. Simfuatilii.
Mfuatilie.
Simfuatilia Harmonize kwa sababu nikifuatilia Harmonize sana anapoteza bure katoka pale kwa Diamond. Mimi sasa nafuata Diamond anafanya nini Tanzania? Basi simfuatilia Harmonize.
Unazungumziaje makampuni ambayo yamejiondoa kwa Mondi?
Hawa makampuni wanaenda kwa Mondi hao akili hawana. Washafaidika kutoka kwa Mondi tayari wanaamua muache, sawa? Kwa sababu kutoboa pua sababu kawafuza wao. Ila wao wameona kama vile nini washapata hela kwa mama kutoka kwa Diamond. Sawa, lakini ambacho ni kitu sio kama kawafukuza. Ila sasa anatumia pesa zake pale alipo. Hatumii pesa za kampuni. Ila wao wameamua kutoka, wao akili hawana, mimi nawaona tu.
Kuna pesa na utu, pesa ni nini bwana?
Unazungumziaje yale makampuni ambayo yamejiondoa kwa Mondi baada ya Mondi kutoboa pua?
Wale wamejiondoa kwa sababu kutokana na wanajua tukikaa hapa na sisi tutapotoka.
Kwamba huwezi kuwekeza kwa mtu ambaye katoboa pua.
Na nitapotoka mimi kampuni yangu watu wengine wataingiaje? Kwa sababu mimi naufungua kampuni, nataka fulani na fulani na fulani aje kuweka hisa zake. Leo wewe unakuja kuniharibia kampuni, kwa nini mimi nifanye kazi na wewe? Mimi naondoka, naenda kufanya kazi na mtu mwingine anayejielewa.
Yuko smart kabisa.
Ambaye yuko smart, ambaye hata serikali inamkubali. Sasa wewe unafanya kazi na mtu hata serikali yenyewe inamuona kama ni hamna kitu, kapotea, kachafuka. Mondi alikuwa zamani, sio sasa hivi. Mondi sasa hivi kaharibika.
Ndio maana nakwambiaje?
Jamani, mdogo wangu ndio maana ambaye hamjui Mondi. Mondi kamjulia Dar es Salaam ambaye yuko WCB, kashapata hela.
Sio Dar es Salaam. Mimi Mondi mimi namjua toka enzi hizo, anamchukua Harmonize na kumuokota anamjua.
Hamjui Mondi. Ah. Umeona?
Umeona? Ila mimi
Kamjua Mondi kipindi cha anamchukua Harmonize.
sasa kumbe
Umeona? Kamjua Mondi kipindi anamchukua Harmonize, Diamond kashatoboa. Umeona?
kwani wewe msanii, kwani hapa zamani msanii wako unamfuatilia nani?
Kashapata hela.
Msanii wako mkubwa Tanzania nani uko unamfuatilia?
Namba
Msanii wako mkubwa Tanzania uko unamfuatilia?
nani? Msanii mkubwa ambaye
Msanii wako wewe Tanzania uko unamfuatilia ukiachana na Harmonize wako.
Alikiba.
Ndio maana nakwambiaje?
Alikiba ndio msanii ambaye mimi siwezi hata nikamwacha. Kwa sababu ni msanii ambaye yani
Mzee wa yo
akivaa na mimi navaa, najua sio kavaa hivi na mimi navaa, najua sipotoki pale hata ni umevaa kama Alikiba, umevaa kama Alikiba.
Sasa vitu anavyo Diamond wewe huna hela kununua.
Umeona? Mtu huyu bwana kapotea anavaa kama Mondi, Mondi mwenyewe katoboa pua. Kwa nini mimi niaibike? Kwa nini nizalilike?
Yaani vitu anavyovaa Mondi wewe huwezi ukavaa kutokana na wewe ile hela kuna vile vitu huna.
Kwa nini nizalilike? Sio sina mdogo wangu.
Huna hela kuna vitu anavyovaa Mondi.
Mondi ana hela gani?
Nakwambia uwezekano
Niko angalia, niko hii ya Mondi.
sasa uone yale.
Hii ya Mondi umeona?
Sio kama unamfuatilia Mondi.
Hii ya Mondi umeona? Hii ya Mondi umeona? Cheni, cheni. Hii hapa sisi kwetu tunafugia mbwa. Tunafungia mbwa.
vile vikengele vile.
Yaani haya maneno ya mkosaji hayo.
Vikengele tunafugia mbwa. Yaani hamna kitu.
Haya maneno ya mkosaji. Yaani haya umesikia hapo haya maneno ya mkosaji.
Sio maneno, yaani hamna kitu. Yaani mimi siwezi kumfuatilia. Yaani Mondi. Yaani kutoboa pua ndo kanichefua kabisa.
We
Yaani hata kwangu pale au kuti nyimbo ya Mondi.
nyumbani kwako pale.
Au kuti nyimbo ya Singeli, Kiba, unamkutana nani pale? Konde Boy. Na nani alipoondoka sasa hivi, Rayvanny alipoondoka pale kwa Mondi pale, namsikiliza. Umeona?
Umeona? Ndio maana nikwambiaje?
Kwa sababu sasa hivi kama mtu mkubwa.
Diamond baba.
Baba nani?
Yaani Diamond yule ni baba, huyu msanii anamkubalia katoka wapi?
Baba akafanyaje? Baba anatakiwa afundishe watoto wake tabia njema.
Tayari kashafundishwa ametoka, tayari kashafundishwa amejiachia sasa yuko peke yake.
Kafunde haya. Akitoboa pua naye, akitoboa pua.
Nani?
Akitoboa pua.
Nani?
Rayvanny akasema ngoja na si baba akatoboa na mimi natoboa.
Sawa, mwacha toboe. Sikatoboa babake.
Huyu vipi bwana huyu?
Wewe unamkubali wewe.
Mbona potoka?
Rayvanny unamkubali wewe katoka wapi? Katoka kwa Diamond, sawa?
Ngoja nikwambie, nakuuliza swali la kizushi. Babako yeye akavaa sketi na gauni akajitoboa pua, afu akapita na mshikaji kamshika hivi. Je, utasema na mimi napita hivi hivi kwa vile baba yangu kafanya hivi?
Sasa Diamond kavaa sketi?
Nini?
Diamond kavaa sketi?
Aya, bado hicho ndo alichobakiza. Ndo alichobakiza.
Diamond kavaa sketi?
Harmonize kavaa sketi.
Ndo alichobakiza.
Harmonize ndo kavaa sketi ile nyimbo aliimba nyimbo ya Mungu ndo kavaa sketi.
Sasa ile sio sketi ile.
Amwige na kavaa sketi. Nini ile?
Sio sketi.
Nini?
Ile sio sketi.
Nini?
Sawa, ile sio sketi.
Ile nini?
Sawa, ile sio sketi, ile ni culture.
Mwambie tupe jibu ile nini?
Ile ni culture. Ile ni culture.
Kuna kacha fupi.
Ile bwana, ile ni culture, umesikia? Mdogo wangu ndo maana naambia hivi, huyu bwana huyu aje tu huku. Aje huku. Aje huku. Aje huku ambaye nini?
Kaa chini sasa wana nikupiga kwenye pointi. Yaani usisimame, kaa chini kupiga pointi.
Aje huku kwenye tabia, aje huku kwenye tabia njema.
Yaani wewe
Aje kwenye tabia njema. Sawa, mimi ndo
akili una. Sawa, wewe akili una. Yaani wewe usimtukane mtu.
yaani
Ukimchukua Diamond sasa unakosea mheshimiwa.
wanajua.
Sikia
Ukimshika Diamond sasa unakosea. Yaani Tanzania nzima ukimchukua Diamond, wewe ni mtu ambaye unaonekana duniani hauna akili.
awe.
Wewe unamkubali Harmonize katoka Wasafi. Unamkubali Harmonize katoka kwa Diamond. Sasa kwa nini umchukie yule mtu?
Sasa si ajui. Mimi ngoja nikwambie blaza, ngoja nikuulize swali.
Kwa nini umchukie yule mtu? Yaani washavuna watoke.
Si anamkubali?
Washavuna mambo watoke tayari.
Sasa huyu
Kwa sababu Diamond anafanya vitu kwa hela zake.
Diamond sana anazalisha vipaji, sawa? Aje amchukue huyu. Sawa, akaimbe.
Siwezi nikajua kesho yangu inakuwaje.
Kwa sababu gani? Diamond anachukua mtu anayejua. Harmonize alichukuliwa kwa sababu anafanyaje? Anajua. Na ndio maana akachukua, akajua hapa mimi napiga hela. Kwamba anafanyaje anajua. Rayvanny alichukuliwa kwa sababu anajua.
Yale yale sasa.
Hapa napiga nini?
Yale yale.
Napiga hela, sawa? Hata wewe ukiwa na hela unaweza hauwezi kumfuata msanii ambaye hajui.
Sawa, tumezungumza vitu vingi sana.
Sawa?
Neno moja kwa Diamond Platnumz. Karibu. Neno moja kwa Nyange huyu, mzee wa kutoboa pua.
Yaani kwanza cha kwanza hiyo biashara ya kutoboa pua. Yaani tena aishie hapo hapo, asije akavata kipuli kwenye pua. Maana hapa kweli jamii itampiga makofi. Yaani mimi mwenyewe sijui kitachomtokea yeye. Atapoteza mashabiki, kila kitu atakipoteza yeye. Yaani ndo atajua usanii wangu ndo umeishia. Lakini utakuwa useeke vizuri, watu bado hawakupendi, watu hawakuhitaji. Sio unazeeka watu wanakuchukia. Kwa nini? Alitupotosha yule, alifanya hivi, achana naye kashapotea.
Pita kule.
Pita kule wa nini? Ajeke tu alivyotoboa basi, akisikiza maoni ya watu aseme bana kweli hapa nimekosea, basi achane naye, kwa sababu binadamu naye anakosea. Kama akakosea, kama hajafanya kimakusudi, yaani kwamba anafanya hivi kwa ajili ya hela, alifanya tu kwa bahati mbaya, basi achane nayo biashara, aishi hapo hapo, asije akafanya mengine akawa makubwa.
Neno la mwisho mwanangu.
Neno la mwisho kwa Diamond, mimi nadhani wacha atuonyeshe pesa zake ambazo alikuwa nazo, sawa? Kwa sababu mimi siwezi nikaamini kwamba Diamond ana pesa wakati vitu alivyofanya hatuvioni. Kwa mimi naweza nikasema tu aendelee kufanya vitu tujue kwamba Diamond ana pesa nyingi sana.
Aendelee kupotoka.
Ah, yule hapotoki kwa sababu yule jamaa kae uchi. Yaani yule anafanya kitu kutumia pesa zake. Sawa, yaani pale hapotoki, yule anatumia pesa zake. Kwa mimi ninachokifanya afanye tu makubwa zaidi tujue Diamond ana pesa. Basi.
Atoboe ulimi sasa hivi.
Ah, swala kutoboa ulimi ni hiyo ni kwa kweli. Mimi sasa tunacheza tunabahatisha hapa.
Umeona anakataa? Umeona anakataa?
Hapa sasa tunabahatisha. Hatujui kama anatoboa mlimi au la.
Umeona anakataa blaza? Usimuona anamkataa, umeona?
Ah, swala kutoboa mlimi wewe usikajua kama anatoboa mlimi, ile katoboa pua. Unajua baadaye anafanya kitu gani kingine kikubwa? Hatujui. Ila mlimi tunasema mimi na wewe. Ndio tunasema anatoboa mlima.
Kikubwa unajua kikubwa kinachofuata, achia hapo hapo mdogo wangu, usiongee.
Anatoboa mlimi. Ila aweza katoboa mlimi.
Hela ni za kwake. Huyu anakosea, yaani hataki kumpa ushauri. Mimi ndo nampa ushauri.
Sasa ni ushauri gani?
Sawa?
Wewe kwa sababu Diamond tunampa ushauri gani?
Hela zake ni zake na familia yake.
Wewe kwa sababu Diamond tunampa ushauri gani wewe?
Umeona?
Wewe Diamond tunampa ushauri gani Diamond?
Asitupotoshe sisi. Hela kitu gani? Sawa, hela kila mtu anapata. Mungu akishakujalia unapata. Hebu ngoja nikuulize swali. Mandonga mtu kazi, kapambana miaka mingapi?
Miaka mingi.
Miaka kibao katoboa, kaja kupata hela uzeeni. Juzi kaja kutoboa. Unajua kwamba Mungu anakupa wakati wako ukifika. Sawa, usije ukasema hela za huyo mdogo wangu anakosea. Mdogo wangu anakosea, eti atuonyeshe hela zake. Atuonyeshe hela. Kuna watu wana hela, Mondi akasome.
Nani?
Mondi ana hela.
Nani tutajie mmoja hapo?
Ni kuna kipindi.
Nani hizo kuna kipindi mwenye hela za Diamond nani?
Sasa ngoja nikwambie, ngoja nikwambie hivi, kina Bakhresa, kina Mo, kina nani?
Anakwambia wewe kwambie.
Utakuja kumfananisha na Diamond?
Sasa yule msanii. Wale wasanii wale.
Utakuja kumfananisha na Diamond?
Wale wasanii.
Wale wana hela lakini hawajitambi.
Sasa wale wasanii.
Wametulia tu.
Wametulia na hela. Sasa usikazungumzia hela, tunazungumzia kwenye hela, tunazungumzia kwenye hela.
Wale sio wasanii.
Sasa si hela.
Ah.
Sisi tunazungumzia kwenye hela. Umeona? Hata Alikiba yenyewe ana hela lakini akachili tu anafanya mambo yake mengine starehe za kawaida nini nini.
Kachiri tu.
Mimi ngoja nikuulize swali. Kipindi kilichopita kwa kuna happy birthday ya mheshimiwa rais wetu mstaafu Jakaya Kikwete.
Jakaya.
Ulimwona Diamond kaitwa?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.